Mimi naitwa Idrisa Magomeni, ni mwanahabari na ni Mtanzania. Binafsi katika swala zima la kuhusu amani, ninawaomba Watanzania wenzangu tujitahidi kwa nguvu zetu zote tudumishe amani ya nchi yetu. Amani ya nchi inapokuwa imepotea, ndugu zangu, hakuna fursa yoyote njema inayoonekana mbele. Ni lazima tudumishe amani yetu kwa nguvu zetu, kwa namna yoyote, kwani tutakapoiharibu amani hatutoweza kula vizuri kama tunavyokula sasa, hatutoweza kufanya shughuli zetu vizuri kama tunavyofanya sasa hivi, hatutoweza kwenda shamba kulima kama tunavyofanya sasa hivi, hatutoweza kuleta maendeleo yoyote. Maana sasa hivi unakuta mtu anadai tunahitaji maji, maji hakuna, tunahitaji maji. Amani inapokuwa imetoweka, hayo maji hakuna pa kuyaomba. Amani ni kitu cha msingi na cha muhimu sana kukilinda. Na kama tuna tofauti zetu, kuna vitu unaviona kwako haviendi sawa, jamani, hata uhuru haujawahi kuombwa kwa siku moja. Uhuru uliombwa kwa muda mrefu, hatimaye tukaja tukaupata. Kwa hiyo hata kama kuna jambo linakusumbua, lisemee kwa njia nzuri, sio kulisemea kwa kebehi na dharau. Lisemee kwa njia nzuri, mara ya kwanza, mara ya pili, iko siku litasikilizwa, sababu ni swala la msingi. Na waomba Watanzania tudumishe amani yetu. Tunapokuwa na jazba, tuhakikishe tunavilinda vitu vyetu. Mfano, watu walijaribu kufanya vurugu na kuharibu baadhi ya mali zetu. Kesho sisi hao hao ndio tumepata shida. Tujitahidi kulinda amani na tuvilinde vilivyo vyetu.